Tunafahamu Dr. Mengi ni miongoni mwa watu waliofanya mambo makubwa sana nchini, kusaidia walemavu, michezo pamoja na mambo mengine.
Ndio.
Na umefika hapa, ulikuwa pia mtangazaji wa ITV na tumaini ulishawahi kukutana na marehemu Dr.
Ndio.
Mengi.
Kabisa sana sana.
Labda pengine Watanzania wanahitaji kufahamu jambo kutoka kwako.
Ndio.
Mahusiano yako na Dr. Mengi yalikuwaje?
Kama ilivyo kawaida ya mwenyekiti Dr. Reginald Mengi, ni mtu wa watu, ni mtu ambaye alikuwa anamheshimu mtu katika nafasi ambayo anayo. Alikuwa ni mtu ambaye hamdharau mtu mwingine yoyote yule. Wewe kama uko hali ya chini anakuheshimu, hali ya kati anakuheshimu na hali ya juu anakuheshimu. Kwa hiyo anatufundisha kwamba kumbe kuwa tajiri sio ndio kuwa wadharau watu wengine. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, alituheshimu sisi wote na ni mtu ambaye kila mtu anatamani kukutana naye. Hata sisi ambao tulikuwa tunafanya kazi pale unatamani kukutana naye, atakupa maneno mazuri ya faraja, na wakati mwingine watu wakifurahi kukutana naye huwezi kutoka hivi hivi. Alikuwa ndio mtu wa namna hiyo. Kwa mara ya kwanza nakutana naye ilikuwa ni pale pale tu ITV. Na nilishangaa kwamba ameniona na akaniita jina la kwanza, Godwin, unafanya kazi nzuri. Akasema kwa Kiingereza, I'm proud of you. Sasa unaweza kufikiria unaambiwa na mtu kama yule kwamba I'm proud of you. Kumbe wakati mwingine kumbe sio kupewa fedha tu. Wakati mwingine kusikia mkuu wako wa kazi anasema nini, neno tu linakujenga. Mimi lilinijenga sana. Na haikuishia hapo, mpaka mara mwisho mimi nimekuwa naye kama mwezi mmoja na nusu uliopita.
Wote ambao bado hawajaandika majina yao kwa ajili ya kupata usafiri wa kwenda Moshi, tubakiwa na subira kidogo, kwa sababu kitabu kitaletwa hapa, hakipo sasa hivi hapa, kinatolewa, kitarudishwa sasa hivi.
Na tukazungumza mambo mengi sana. Amekuwa msaada hata kwa wilaya ya Handeni pale, akatutengeneza madawati na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo ni mtu ambaye bado niliendelea kuwasiliana naye na kuongea naye mara kwa mara. Hata mara mwisho nimeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa Rais, niliongea naye, nilipiga simu akiwa London na akanitania, akaniita Mheshimiwa DC.
Ndio maana namuomba kaka popote pale alipo, kama anaweza akatuletea kitabu itakuwa vizuri sana. Atakapoleta kitabu tutaandika majina yetu, na usafiri utatoka hapa kuanzia saa 12 asubuhi siku ya Jumatano, saa 12 asubuhi ndio basi linaondoka, sio wewe kufika, mabasi yanaondoka saa 12.
Sasa unaweza kuimagine kwamba anatoa heshima namna gani kwa anasema lazima niheshimu, ni cheo umepewa na Mheshimiwa Rais, na kunaidi kwamba yeye anampenda Mheshimiwa Rais kwa sababu rais kaniteua mimi, ataendelea kuhakikisha support serikali ya awamu ya 5. Ndio nimemuona, nilikuwa namuona anakwenda katika mrengo huo.
Kwa inabidi ufike hapa saa 11:30.
Lakini kitaifa ni mtu ambaye tumepoteza mtu ambaye ana fikra za ujana. Kiumri ni mzee, lakini tumepoteza mtu ambaye ana fikra za ujana ambazo hazizeeki. Kwa mfano, mpaka hivi juzi tunaona kabisa ingawa alikuwa ni mtu mzima bado alikuwa anapambana maisha yake. Kwa mfano, kuendelea kuwekeza katika viwanda, kiwanda cha madawa hivi juzi unaona alikuwa anaweka mikataba hiyo. Juzi tumeona kwamba anahangaika kuangalia kiwanda cha magari, tumeona anahangaika na kiwanda cha kutengeneza simu. Kwa hiyo ni mtu ambaye mpaka sasa hivi mbali na umri wake, fikra zake za vijana kwamba anaendelea kupambana na maisha yake, kuendelea kujikwamua na uchumi kwenda juu zaidi, alikuwa hajaweza kuacha. Kwa hiyo tumepoteza mtu mwenye fikra zake ambazo ziko hai sana. Hapo tumepoteza mtu wa namna hiyo. Lakini pia tumepoteza mtu ambaye ni game changer. Ni game changer ambaye anaweza akabadilisha mchezo katika maeneo mbalimbali, katika mambo ya ujasiriamali, mambo ya biashara. Kwa mfano, yeye ndio mtu wa kwanza Tanzania kuwekeza katika tasnia ya habari, na wakati ule akafungua magazeti, akafungua redio, akafungua TV. Maana yake nini? Ndio alikuwa mtu wa kwanza na watu wengine wakafuata. Kwa alitengeneza barabara. Leo hii tuna redio nyingi, TV nyingi, magazeti mengi. Maana yake ni nini? Ni kwamba watu wameajiriwa kule, anawapenda Watanzania. Kwa hiyo ametengeneza platform ambayo imetoa ajira kwa watu wengi na kuwapa watu wengine mawazo ambayo wakafanya kama yeye jinsi alivyo. Lakini pia tumempoteza mtu ambaye ni mzalendo, kwamba ni mfanyabiashara tajiri Mtanzania ambaye mitaji ya kwake, ili nataka watu walifahamu, mitaji ya kwake yote kawekeza hapa hapa Tanzania. Hiyo ina maana gani? Anawapenda vijana wa Tanzania, anawapenda wananchi wa Tanzania. Anapowekeza mitaji yake Tanzania, viwanda Tanzania, makampuni yake Tanzania, watu wataajiriwa. Maana isaidia serikali ya awamu ya 5 kutoa ajira. Maana angeweza kuhamisha mitaji yake akapeleka sijui nchi gani kule ambapo angeajiri watu wengine, lakini bado ni Mtanzania ambaye ana fedha yake, mitaji yake kawekeza hapa hapa kwetu. Ayo TV mnafanya kazi nzuri sana kuanzia pale airport. Wananchi wanataka kushika tu ile gari ambayo limebeba mwili wake. Ni maana yake nini? Kila mtu ameguswa na Dr. Reginald Mengi kutokana na jinsi ambavyo aliweza kuishi maisha yake katika nchi yetu ya Tanzania. Hilo ni kubwa ambalo tujifunze kwake na tuendelee kuwa wazalendo kama jinsi ambavyo rais anasema tu wazalendo. Dr. Reginald Mengi aliendelea kuwa mzalendo katika nchi yake ya Tanzania. Hilo ni kubwa sana kwa kweli. Kwa tumpoteza mtu ambaye katika kila ngazi ya maisha yake amegusa watu, lakini kubwa amewekeza kwenye mioyo ya watu.